Utakayoyasikia ulimwenguni leo hii ni pamoja na Israel yaapa kushambulia Gaza iwapo mateka wao hawataachiliwa. Silaha nzito zilizotolewa na Marekani zawasili nchini Israel. Kunako Afrika ya Kati, serikali ya DRC Congo imesema waasi wa M23 imeudhibiti mji wa Bukavu. Kunako Afrika Mashariki, DC Moyo awaonya wahandisi Nachingwea. Hayo na mengine yote, karibu ndani ya nPoint Habari. Kunako michezo na burudani, tuungana naye Janet Anton atakujuza zaidi. Jina langu ni George Shirati na karibu tuanze pamoja. Tuanze kule nchini Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kuwa nchi yake itafungua milango ya Jehanam katika ukanda wa Gaza iwapo kundi la wanamgambo wa Hamas halitowaachilia mateka wote wa Israel iliyowashikilia. Akizungumza na waandishi wa habari akiwa pamoja na waziri wa nchi za nje wa Marekani Marco Rubio aliyoko ziarani nchini humo, Netanyahu amesema Marekani na Israel ina mkakati mmoja na haziwezi kuzungumzia mikakati hiyo hadharani, ikiwa ni pamoja na kulitokomeza kundi la Hamas. Marco Rubio pia ameshinikiza kuwa kundi la Hamas haliwezi kuendelea kuiongoza Palestina. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Marekani anayetarajiwa pia kushinikiza pendekezo la rais wa Marekani Donald Trump kuchukua ukanda wa Gaza na kuwahamasisha Wapalestina zaidi ya milioni 2 kutoka kwenye ukanda huo na kuwapeleka nchi za Kiarabu.
Secretary of State, and I also have no doubt that you'll be a voice of clarity and courage on the world stage for the values that we in Israel, you in America hold dear, the values of freedom for all those who cherish liberty. You're already doing that, and I want to tell you that it's heard loud and clear here and everywhere else. Today, Secretary Rubio and I had a very productive discussion with our staffs on a number of issues. None of them are more important than Iran. Israel and America stand shoulder to shoulder in countering the threat of Iran. We agreed that the Ayatollahs must not have nuclear weapons. And we also agreed that Iran's aggression in the region has to be rolled back. Over the last 16 months, Israel has dealt a mighty blow to Iran's terror axis. Under the strong leadership of President Trump and with your unflinching support, I have no doubt that we can and will finish the job.
Tukiendelea kusalia hapo hapo nchini Israel, Wizara ya Ulinzi ya Israel imetangaza kuwa silaha zilizotolewa na Marekani zimewasili Jumapili jioni kwenye bandari ya Ashdod na kusafirishwa hadi kwenye kambi za jeshi la anga la Israel. Shehena hiyo ambayo ni ya hivi punde kutolewa na Marekani inajumuisha maelfu ya silaha nzito chapa MK84. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kuwa kulikuwa na mabomu kati ya 1600 na 1800. Hayo yanajiri wakati hapo jana Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliapa kuwa nchi yake itafungua milango ya Jehanam katika ukanda wa Gaza iwapo mateka wa nchi hiyo hawataachiliwa na kundi la Hamas. Na mpenzi mtazamaji unayeendelea kuungana nasi yaliyojiri ulimwenguni leo hii ndani ya nPoint Habari. Haya ni matangazo moja kwa moja yanaruka kutokea Msasani jijini Dar es Salaam. Jina langu ni George Shirati. Tuelekee sasa kunako Afrika ya Kati. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitisha Jumapili jioni kuwa waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wamechukua udhibiti wa mji mkuu wa Kivu Kusini wa Bukavu. Waasi hao wamesema wameuteka mji huo wa mashariki wenye wakazi zaidi ya milioni 1.3 wenye utajiri wa madini ili kurejesha hali ya utulivu baada ya kutelekezwa na majeshi ya Kongo. Msemaji wa muungano wa Congo Rivers Alliance unaojumuisha kundi la M23, Lawrence Kanyuka, amesema vikosi vyao vitajitahidi kuwalinda wananchi na mali zao. Baada ya miaka mingi ya mapigano ya hatua za hivi karibuni za kuiteka miji kadhaa, waasi hao wameukabiliana na upinzani mkubwa kutoka kwa vikosi vya Kongo. Serikali ya mji wa Kinshasa imeahidi kuwa itarejesha utulivu huko Bukavu, lakini hakukuwa na askari wa Kongo eneo hilo, huku wengi wao wakionekana kujiunga na maelfu ya raia waliokuwa wakiuhama mji huo.
Tuelekee sasa kunako Afrika ya Mashariki nchini Tanzania. Mkuu wa wilaya ya Nachingwea Mohamed Hassan Moyo amewataka wahandisi wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea kusimamia miradi yote kwa ubora unaotakiwa kulingana na thamani ya fedha zilizotolewa na serikali. Akizungumza katika ziara yake ya ukaguzi wa miradi mbalimbali, alisema kuwa haridhishwi na viwango vya miradi hiyo inayotekelezwa huko wilayani Nachingwea. Tupate taarifa zaidi.
Mara mwisho pesa zote lini ulikabidhiwa? Niambie hela ulikabidhiwa zote lini mara ya mwisho? Tarehe ngapi? Umepewa shilingi ngapi? 57. Kwani kazi yetu mpaka leo haijamalizika? Wanataka kupigia yetu kurame nyayo sisi. Sasa hivi ndio umemaliza, twende. Hapo huku sipo. Sasa hapa kwa nini? Abdul, huu ndio utaratibu wa majengo ya hela serikali inafanywa hivi. Hata ingekuwa nyumbani kwako ungeweka hivi. Kwa hiyo unasubiri nini? Kwa hiyo zinawekwa kwa sababu anakuja DC. Ndio. Yaani hapa leo nilikuwa nije mimi mwenyewe, tuna watu wangu tu. Na Mpemba tumekuta yeye. Zile pavement na Mpemba pale umefumua zote zile. Umeweka ile black nini? Na ino. Hakuna nitakwenda. DBC. Hebu hapa ufanyie kazi. Njoo uchunguze. Pale nilipita mara ya pili tu. Nilipita mwaka jana mwezi wa Julai, nikatoa maelekezo kwa wahusika, nikaambiwa itatekelezwa, lakini habari nilopata kwamba ilikuwa kuna mambo mengine bado hayajakamilika, japokuwa fedha zilitoka zote milioni 57, lakini kuna vitu havikukamilika, kwa maana mafeni bado hayajafungwa, hata marumari nyingine zimeisha, lakini zikachanganya na nyingine. Kwa hiyo nilienda kukagua ili kujiridhisha. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba ufuatiliaji wa hawa ambao tunawapa majukumu wengine wanazembea zembea. Kwa hiyo kuna uzembe sehemu fulani. Kwa hilo tutalifanyia kazi kama kamati ya usalama wilaya, kana mkurugenzi, ili kumwambia kwamba idara zake hizi zinasimamia ujenzi kwanza zijitathmini. Tunajua wako wachache, lakini kazi yao hiyo ya kuzunguka, sio wazunguke kipindi ambayo wanasikia mkuu wa wilaya anakwenda ndio watu wanaamka. Kwa hiyo tutalifanyia kazi. Lakini pamoja na hayo, ni kweli kwamba tunahitaji kuona kwamba thamani halisi ya miradi yote inapatikana.
Haya, hizo ni taarifa mbalimbali za ulimwengu tulizokuandalia. Tuelekee sasa kunako michezo na burudani. Janet Anton anatujuza zaidi.
Shukrani sana George Shirati. Mtazamaji, bila shaka unazidi kuhabarika kwa yale ambayo yamejiri ulimwenguni, yani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kunako habari za burudani na michezo, mimi ni Janet Anton nikupitishe kuanzia kule viwanjani ambako siku ya leo ligi kuu bara inaendelea. Tutashuhudia mtanange mkali dhidi ya Young Africans Yanga pamoja na Singida Black Stars muda mchache kuanzia sasa. 10 kamili George Shirati atakuwa hapa kwa ajili ya kupa yale ambayo yanazidi kuendelea kule kiwanjani. Nikusihi usitoke katika televisheni yako nPoint TZ, tutakurushia matangazo haya moja kwa moja. Na upande wa burudani pia ni sherehe ya mwanamitindo Hamisa Mobetto na mchezaji mpira kutoka Young Africans amwongelea Aziz Ki zinazidi kuendelea, ikiwa tarehe 15 Aziz Ki alienda kutoa mahari kumposa binti Hamisa Mobetto, na tarehe 16 siku ya jana ilikuwa ni siku yao halali ya ndoa. Sasa hivi Hamisa Mobetto na Aziz Ki mwanamitindo na mchezaji mpira kutoka Young Africans ni mume na mke. Tuangalie kidogo nini kimejiri, na kufika hapa pia nakuwa nimetamatisha habari siku ya leo. Ni matumaini yangu kwamba mtazamaji wa nPoint utakuwa umehabarika kwa habari za burudani, michezo, lakini George Shirati alikuletea hapa habari za kitaifa na habari za kimataifa. Nakushukuru sana, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Mimi ni Janet Anton, ulikuwa naye George Shirati pia.